Mabingwa Ulaya Paris Saint-Germain kutoka Ufaransa walikuwa na mtihani wa mboga jana usiku mara baada ya kuwagaragaza mabingwa wa mara 15 barani humo Real Madrid mabao 4-0 na kujikatia tiketi ya fainali ya klabu bingwa duniani. Fabian Ruiz alifunga karamu yake ya magoli kwa PSG kunako dakika 6 katika semifinali hiyo iliyosakatwa kiwarani MetLife huko New Jersey nchini Marekani. Ousmane Dembele alitanua uongozi kwa goli la pili dakika 3 baadaye kabla ya Ruiz kuongeza la tatu dakika 24. Licha ya kujaribu kwa mashambulizi makali na kumiliki mpira, Real Madrid walishindwa kupenya kwenye ngome ya PSG katika kipindi cha pili. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni ya patashika nguo kuchanika, ingawa Real Madrid alizidiwa mbinu. Ukifuatilia mchezo wa jana kati ya PSG na Madrid ambao uliweza kumalizika kwa bao 4-0, PSG akiibuka mshindi akizitikisa nyavu za Madrid. Wewe unafikiri ni wapi ambapo Madrid alikuwa anakosea katika mchezo wa jana ambapo PSG waliweza kuzivagaa nyavu za Real Madrid mara 4? William B.
Moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ni kizungumkuti kwenye klabu ya PSG ambapo ikikutana na hivi vilabu vingine, nitakukumbusha PSG walikutana na Inter Milan wakamtandika bao 5-0 kwenye fainali ya UEFA Champions League, lakini pia PSG hao hao walikutana na Inter Miami wakawatandika mabao 4-0. PSG hao hao wakakutana na Bayern Munich bado wakawafunga magoli 2-0, na jana wanafanya vile vile kwa kuwatandika Real de Madrid mabao 4-0. PSG imekuwa ni timu ambayo sio rahisi sana kuizuia kwa sababu ina wachezaji ambao hata kama ukiamua kujilinda wana uwezo wa kufungua mstari wako wa kujilinda. Ukiamua kupishana nao wana ule uhakika wa kufanya transitions au kubadilisha matukio. Yaani mfano nikisema transition ni kubadilisha tukio la kiulinzi kwenda kwenye ushambuliaji kwa haraka, yani kusema counter attack. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wanakuwa wananyumbulika zaidi kwenye majira yote, majira ambapo timu ikiwa haina mpira, majira ambapo timu ikiwa na mpira. Jana nilitegemea Xabi Alonso atakuja na back five, lakini ilikuwa tofauti, akaja na back four kama ambavyo imekuwa ikitumika msimu uliopita. Sasa changamoto ilikuwa wapi? Changamoto ilikuwa ni movement ya hawa fullback wa PSG. Hapa namuongelea Ashraf Hakimi pamoja na Nuno Mendes. Hawa walikuwa wanapanda, wanatumika kama winga, naweza nikasema hivyo. Alafu muda ambao hawa wakipanda unamuona mtu kama Doue anaingia kama namba 9. Utarejea goli la tatu ambayo anakuja kulifua, ambayo linafunga goli la tatu ni movement ya Ashraf Hakimi akionekana kucheza kama winga, ikawa inamuia ugumu Garcia, Fran Garcia, kwamba nitaenda kumkaba nani, nikamkabe Ashraf Hakimi au nikamkabe Doue ambaye alikuwa nyuma kama akicheza kama namba 9. Kwa hiyo nadhani key point ya PSG ni namna ambavyo timu ina move kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine.
Lakini ukifuatilia rekodi ya PSG pamoja na Madrid ni kwamba Madrid anaonekana ni mzoefu sana na alishawahi kuchukua mataji mengi sana katika ligi hii. PSG ndo mara yake ya kwanza na akishinda anaenda kuiwakilisha sasa Ufaransa. Je, yeye Madrid sasa ni wapi ambapo alikuwa anakosea? Maana tumeona uwezo wa PSG.
Real Madrid kwanza Kiswahili tuna ile tabia ya kusema kwamba alienda kumuheshimu mpinzani. Yaani yeye alichokitegemea sana, kwa sababu mbele alikuwa anajua kwamba ana Vinicius Junior pamoja na Kylian Mbappe, alijua kwamba mimi nitajilinda, alafu nikipata mpira nitafanya counter attack ambayo hawa watu wawili wana kasi sana, wanaweza wakawin zile counter attack. Na kweli kuna movement ambazo Kylian Mbappe alikuwa anazifanya ingawa hazikuweza kuzaa matunda. Vinicius pia kuna movement alifanya ikuzaa matunda. Kwa hiyo game plan ya Real Madrid ilikuwa ni kwamba tusipishane na PSG asije katokea yale ya Inter Milan ya goli 5. Ila cha kufanya ni nini? Ni kucheza kwenye low block, tukiwaacha watu wawili mbele ambao ni Kylian pamoja na Vinicius Junior. Tukipata mpira 1 to 2 passes tunaenda mbele. Ndio ilikuwa plan ya PSG, ya Real Madrid. Kuna muda ilikuwa ni kama vile ilikuwa inaingia kwenye form, lakini kutokana na namna ambavyo timu ikicheza zaidi chini unakuwa unakaribisha zaidi mashambulizi. Kwa hiyo nadhani jana plani yao ilikuwa ni nzuri, lakini walikutana na timu ambayo ilikuwa ni bora pia.
Okay. Sasa na swali la mwisho ni kwamba ukiangalia magoli mengi au PSG ilianza kufunga dakika za mapema sana.
Huenda ile goli ambalo walifunga PSG mapema sana mwa mchezo dakika ya 6.
Ilikuwa ni dakika ya 6 kwa dakika ya 8.
Dakika ya 6 huenda labda ile goli lilileta madhara yoyote kwa upande wa Madrid.
Ukiwa kama kocha ukiruhusu magoli mawili ya haraka tayari unabidi ubadilishe game plan. Kuna jamaa nilikuwa naangalia nao mpira nikawa nawaambia kwamba zile goli mbili ambazo wamefungwa Madrid ni goli ambazo zimewatoa kabisa mchezoni. Kwa sababu kama mtu aliufuatilia mchezo dakika ya kwanza mpaka dakika ya pili, unaona Madrid inajaribu kufanya mashambulizi kwenye lango la PSG. Lakini pale tu goli la kwanza anafanya makosa Asensio, anaenda kufanya clearance mbovu, anamwachia Fabian, anamaliza. Goli la pili Rudiger anashindwa kupiga pasi nzuri, kurudi golini anajikuta pasi mpira unachukuliwa, wanaenda wanafunga. Kwa hiyo ni makosa ambayo yalizalisha magoli mawili kwa haraka sana. Ukiwa kama kocha, ukiwa kama mchezaji, ni lazima yale magoli yatakutoa mchezoni, na kurudi sasa mchezoni inahitaji akili kubwa sana. Kwa hiyo walichelewa kuja kurudi mchezoni, tayari wameshafungwa magoli matatu.
Okay, tayari sasa PSG imeshafuzu kwenda kwenye michuano hii ya kombe hilo, na sasa tunatarajia game ambayo inafuata ni kati ya PSG pamoja na Chelsea. Je, unadhani PSG kwa mchezo huu wa jana kwa Chelsea atatoboa?
PSG ni favorite kwenye hii michuano tangu ilipoanza. Mimi kabisa kwamba kipimo cha project ya timu yoyote sasa hivi duniani ni lazima wakutane na PSG. Yaani kwamba ukitaka kusema kwamba wewe una timu ni lazima ukucheze kwanza na PSG. Na so far Chelsea atacheza na PSG. Changamoto ambayo naiona kwa Chelsea versus PSG ni Chelsea wana mawinga ambao Neto pamoja na maybe anaweza akatumika Madueke, I don't know, maybe Nkunku, sijui ataanza nani, lakini unajiuliza kwamba je, wale mawinga wanaweza wakawin 1v1 dhidi ya fullback za PSG ambazo ni Nuno Mendes pamoja na Achraf Hakimi, kwa sababu njia pekee ya kuwafunga PSG ni ukiwapora mpira, shambulia zile free space then pata goli. Hauwezi ukashambulia free space kama hauwezi ukawin versus his fullback. Kwa hiyo nadhani Chelsea kwenda kushindana na PSG katikati sioni kama likifanikiwa, ila wakiamua kushindana na PSG pembeni, huenda kuna haueni wanaweza wakaipata.
Naam, huyu ni mchambuzi wetu Mr. William ambaye ametuchambulia vyema kabisa game ya jana ya PSG lakini pia na Real Madrid na kutuonesha kwamba Madrid ni wapi walikosea na PSG wakaona hilo ni gap na wenyewe wakaamua kutumia kama nafasi, ambapo waliweza kuibuka kwa bao 4-0 dhidi ya Madrid. Game inayofuata anakwenda kukutana na Chelsea, na kama ulivyomsikia mchambuzi ni kwamba timu yoyote ile ili iweze kupima kipimo chake cha nguvu au uwezo wa kukabiliana na timu nyingine, basi lazima ikutane na PSG. Kwa hiyo tusubirie matokeo tuone mchezo unaofuata kati ya PSG na Chelsea utaendaje. Hii ni AfroMedia na hii ni Afro Sportline, na mimi ni yule yule mwanaspoti wako ambaye ninatuliza mpira kwa kichwa na ninaleta kwa kifua kisha ninatoa pasi kwa mguu, Haji Lugembe.